Yes, ikiwa ni siku 25 zimeondoka baada ya mwezi wa 5 2023, tunakutana tena kwenye Yes, mimi naitwa Allen Sniper, niko na my brother.
Trending chapter. E bana, mimi naitwa Mausha Purasta.
Yeah.
Yeah.
Yes, lakini pia unafahamu kwamba leo ni Alhamisi, eh?
Oh yeah.
So ni TBT fulani ambayo iko fresh tu yani, na hali ya hewa inaturuhusu kufanya hichi ambacho tunakifanya kwa sababu Black City tumekuwa blessed sana na mawe na nini, kwa hiyo mvua zinashuka, lakini sisi tunafanya tu hichi ambacho tunakifanya all the way from kipande fulani hivi cha Rose, tuko mjengoni hapa VOT Media.
Oh yes.
Karibu sana kama ndo kwanza una join na sisi hapa, inaitwa VOT Media, lakini pia tuko na washikaji zetu ambao wanatusupport sana. Jana uliwapa mashavu washikaji zetu kutokea kipande cha Machinjioni, leo tunayapeleka mashavu yetu wapi?
E bana mwanangu, leo mashavu yetu yanaenda moja kwa moja kwa wanangu wa USI, au sio? United States of Iseni.
Yeah. Oh yeah.
Ukitoka tu Nyegezi, Nyegezi kona pale unapita kambi ya jeshi, Bwaro kwa mbele pale, utafika business.
Gee.
Wanetu pia wanatusupport sana kwa namna moja ama nyingine.
Aha.
Mashavu yaende kwao kwa siku ya leo.
Au sio?
Oh yeah.
Tuko na Sky Lounge, washikaji zetu tunawaambia kwamba bado iko wazi, au sio? Na siku hizi tunakula ngoma pale. Leo tuna ile inaitwa nini ile?
Leo tunaitwa karaoke night.
Yeah, leo tuko na karaoke night ambapo kutakuwa kuna watu ambao wanatengeneza mziki mzuri, au sio?
Yeah.
Wanatengeneza vibe na vitu kama hivyo. So ni wakati wako pia kusugia pale Sky Lounge, au sio?
Oh yeah.
Yeah. Washikaji zetu tutakuja nao baadaye, tutawaambia ni kitu gani ambacho kitakwenda ku happen na vitu kama hivyo. Lakini si tuko kwenye trending chapter, tunazizungumza zote ambazo zimetrend, na moja kati ya story kubwa ni kuhusiana na tulizungumza pia juzi, lakini mambo yamekuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, au sio?
Oh yeah.
Kifo cha MC Joel Misesemo, au sio?
Yeah. Yeah. Oh yeah.
Kimezua taharuki sana na watu wengi wamekizungumza kupitia mitandao ya kijamii, na ishu kubwa ambayo inahusishwa ni wanaume.
Oh yeah.
Wanaume kama ile dhana ya wanaume kuitwa mwanaume ni kwamba mtu ambaye anatakiwa akabiliane na matatizo yake mwenyewe. So kuna watu ambao wamezungumza, Maarifa pia amezungumza kupitia ujumbe wake mmoja mrefu sana, au sio?
Oh yeah.
Nitakuja kukusomea baadaye, lakini kwa sasa tuambie kwanza kuhusiana na lile bango ambalo limeandikwa na Maarifa.
Bana, Maarifa ameshusha mkeka wake, lakini pia Roma Mkatoliki ameandika wa kwake, au sio?
Yeah.
Kuhusu sakata la personal suicide ambayo ameifanya MC Joel, si ndio?
Yeah.
Maarifa sana sana amejikita kwenye kuzungumzia wanaume na the way matatizo na jamii inavyomchukulia mwanaume kwamba ni mtu ambaye anatakiwa kuyakabili matatizo yake yeye mwenyewe. Lakini mimi hapa tu nitoe shout out kwa wasanii wa hip hop kwa namna moja ama nyingine, maana ndo wamekuwa wahusika sahihi sana katika namna moja ama nyingine kwenye kitengo cha burudani.
Okay. Okay.
Wanaideliver ile elimu katika jamii kwa namna ya kipekee sana, kwa upekee wao. Kwa hiyo wasanii wa hip hop nawapongeza kwa namna moja nyingine, kama Maarifa anavyojiita, Maarifa Big Thinker.
Yeah. Yeah.
Kweli ukisoma ile andiko lake kwa namna moja ama nyingine kuna maarifa fulani unayapata, lakini hata kwa Roma Mkatoliki pia. Lakini sio hao tu, kuna mtu anaitwa Gego Master. Ni mtu ambaye anaandika sana kwa lengo la kutoa tu elimu kwenye jamii, Stereo na wasanii wengine wa hip hop ambao ni ma MC kwa ajili ya kufanya hivyo. Lakini kwa sababu Maarifa tuko naye hewani, tumcheki afafanue zaidi andiko hili lilikuwa limejikita kwenye kitu gani sana na nini ambacho alikuwa anakimaanisha au anakilenga zaidi pale.
Yeah. Au sio? Yeah. Yeah, tunamcheki Maarifa hapa, au sio? Yeah man, tuone ni kwa namna gani anaweza akafafanua, au sio bana?
Oh yeah.
Yeah. Yeah brother, Kibaha Finest Maarifa.
Hey, habari.
Fresh kaka, kwema eh?
Niambie.
Fresh, tuko live kupitia VOT ENT, tunazungumza kuhusiana na trending chapter, na moja kati ya story ambayo imetrend ni kuhusiana na kitendo ambacho kimefanywa na MC Joel Misesemo baada ya kujirusha kutokea ghorofani. Producer pia ameona kitu ambacho umekiandika kupitia kwenye Instagram yake, yaani Instagram yako ukizungumzia dhana ya jamii kumuona mwanaume ni mtu ambaye anaweza akayakabili matendo yake mwenyewe. Mwisho wa siku maji yanazidi unga, alafu anachukua maamuzi magumu kama haya ya kupelekea kujiua. Labda ungetufafanulia kwa urefu zaidi kuhusiana na kile ambacho ulikiandika. Labda Instagram ilikuwa haitoshi, tukaona ngoja tuzungumze na Maarifa pia, tumpe airtime atoe elimu pia kwa upande huo.
Oh, kwanza niseme pole kwa familia ya Mr. Joel ambaye amefariki kwa tukio la kujirusha kutokea ghorofani.
Okay.
Na kama siku 5 zilizopita niliongea kitu kinachofanana na kilichotokea hata kabla tukio lenyewe halijatokea. Nilizungumza kuhusiana na Isionekane kama watu huwa wanachagua tu kujiua. Mara nyingi watu huwa wanachagua kuua vile ambavyo vipo ndani yao, lakini kwenye kukosa sasa namna ya kuua vilivyo ndani yao ndio inapelekea kuamua kujiua wao wenyewe. Na nikatoa mfano kwamba kwa mfano hata kama mtu atakuwa labda amejiua kwa sababu ya madeni au sababu nyingine yoyote, then kabla ya kujiua kwake ukapata nafasi ya kuzungumza naye na kumwambia kwamba okay, tunajua una matatizo ya madeni, lakini kuna namna mbili hapa.
Okay.
Ya kwanza ni sisi kukusaidia kulipa deni lako ili maisha yaendelee, lakini ya pili ni kukuacha ujiue. Wewe utachagua kitu gani? Siamini kama kuna mtu anaweza kuchagua kujiua.
Yes.
Kwa hiyo hata ukiangalia kwa kilichotokea ni baada ya pengine yeye kukosa ile namna ya kuua kilicho ndani yake ndio ikapelekea yeye kuweza kujiua.
Mm.
Lakini ukiangalia hiyo ni muunganiko wa vitu vingi sana, na mimi nilichoelezea ilikuwa ni kinaanzia chini sana, hata katika malezi ambayo sisi tumelelewa.
Oh yeah.
Ikitokea labda wewe mtoto wa kiume umepitia hiki ukaenda kusema, au umeona hiki hakiko sawa umeenda kusema nyumbani, unatengenezwa picha kuonekana wewe mwanaume mbona unakuwa mbea mbea wewe. Kwa hiyo unagundua kwamba kumbe mimi mwanaume inabidi nisiwe nasema vitu, kwa hiyo inakukaa ile kwenye akili yako.
Mm. Yeah. Yeah.
Lakini pia hata ikitokea unaona mtoto wa kiume amepata labda amejikwaa au amepata tatizo lolote analia, watamwambia asilie kwa kigezo cha kwamba wewe ni mwanaume, mwanaume hatakiwi kulia. Kwa hiyo ile inaendelea kubaki kwenye vichwa vya tangu mtoto akiwa mdogo wa kiume mpaka anavyokuwa, kuona kwamba mimi natakiwa kila kitu kukomaa nacho mwenyewe, mambo yangu sitakiwi kumwambia mtu. Na hata inapotokea mara kadhaa ambazo mtu anatoka mbele na kusema kwamba labda mimi, watu wanasema sasa huyu mwanaume gani? Mwanaume inabidi ukomae, yani mwanaume sio tena unatoka unaanza kuelezea matatizo yako na nini, yani mwanaume inabidi ukomae. Lakini ukweli ni kwamba kila kitu ni kwa kipimo. Yani kuna vitu ambavyo unapaswa labda kupambana navyo mwenyewe, lakini kuna vitu ambavyo lazima jamii ikubali kuwa tunatakiwa kushare na watu, kwa sababu kutokana na hiyo ya kushindwa kuzungumza au
Oh yeah.
Mm.
kutengenezewa mipaka ya kuonekana kwamba labda mwanaume anajitosheleza kwenye kila kitu kukabiliana nacho, ndo mtu anahisi kwamba nikisema nitaonekana dhaifu.
Yeah.
Kwa hiyo ili niendelee kubaki kwenye ule wanaume wangu wa mimi kuwa jasiri, basi ni heri tu labda nijiue mimi mwenyewe, then mambo mengine yaendelee, kitu ambacho ni kibaya sana.
Sawa sawa Maarifa, lakini sasa hapo umelielezea tatizo ambalo linapelekea vitu kama hivyo hapo kwa upana zaidi. Solution ni nini hasa? Jamii ifanye nini, ijifunze kitu gani ili kuepukana na vitu kama hivyo?
Ni jamii kuwa na mtazamo chanya inapotokea pale mtu anajaribu kushare vitu vyake na kuhitaji msaada, asionekane kama anaenda kudhihakiwa, kwa sababu kwa mfano unaweza watu wakawa ukiona mara nyingi matukio hivyo yanapotokea, watu huwa wanasisitiza kwamba jamani, ongeeni na watu, pigeni simu wapendwa wenu mnapohisi kwamba kuna vitu haviko sawa.
Yeah.
Lakini tumeona mara nyingi, mi naweza nikapatwa na tatizo kwa mfano, nikaamua kumfahamisha mtu wangu ambaye ninamwamini, kesho nikayakuta mtaa wa pili.
Mm.
Oh yeah.
Unakuta tena ile depression ambayo nilikuwa nayo mwanzo inaongezeka maradufu ya kuona kwamba tatizo langu nililolifanya siri la kumwamini mtu kumfahamisha, sasa limekuwa ni tatizo ambalo kila mtu analijua.
Yeah.
Na kuna watu ambao pia tunajaribu kuwasogelea, lakini wakishajua kuwa tuna matatizo wanatuignore. Kwa hiyo unaona kuna changamoto nyingi sana ambazo zinatokea. Ndio maana sometimes mtu anaona bwana, pengine best solution ni mimi kukomaa na matatizo yangu, kwa sababu hata ninaamini watu wengine nao wana matatizo yao na wanakomaa nayo kimpango wao. Kwa nazungumza na jamii kwa ujumla, tunapaswa kuona kuwa sio kitu cha mtu mmoja.
Okay.
Yaani tusiangalie sana pale mtu amejiua, tujaribu kuangalia ni vipi huwa vinamsukuma na vile ambavyo tunaweza kusaidia visitokee, basi tuhakikishe kuwa havitokee.
Mm. Okay, haina shaka Maarifa. Shukrani sana kwa wakati wako brother.
Amini.
Lakini hapo hapo Maarifa, kwenye moja ya comment ambayo uliweza kukomentiwa pale kwenye ukurasa wako wa Instagram, kuna mwana amekwambia umetuinspire vya kutosha, umetumotivate vya kutosha, tunahitaji kazi. Hebu tuambie labda kupitia VOT Media hapa, tutarajie kazi ya Maarifa lini au ipoje, mikakati ipoje hapo mzee?
Anytime soon tutaleta muziki, kwa sababu unajua, umeona hivi vitu vyote ninavyovifanya msingi wake mkubwa ni muziki.
Oh yeah.
Yaani muziki ndio umetoa nafasi ya hivi vitu vingine vyote kuonekana kwa urahisi.
Yeah.
Oh yeah.
Leo nisingekuwa nafanya muziki na nisingekuwa na nafasi nilionayo, pengine sauti yangu isingeweza kuwa inafika kwa haraka kwa jamii ninapozungumzia mambo mengine. Kwa hiyo hata mimi ninalitambua hilo kwamba sawa, ninaweza nikafanya hizi some quotes, kwa maana ya Maarifa Quotes, naweza nikaandika makala, ninaweza nikatoka nikaenda kwenye makongamano ya kuongea na vijana kuhusiana na mambo mbalimbali, ninaweza kushiriki mijadala mbalimbali ambayo nikachangia hiki na kile, lakini kinachofanya au kilichofanya mpaka mimi kuonekana ni muziki.
Oh yeah.
Kwa hiyo hakuna namna ambavyo ninaweza nikasimama, isipokuwa watu wanapoona labda niko kimya ni kwa ajili tu ya kupisha baadhi ya vitu.
Oh yeah.
Unajua muziki ndo tuseme ndo kazi yetu kubwa, lakini sio kila mara unakuwa kwenye majukumu ya kimuziki, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo pia vinatakiwa viendelee.
Oh yeah.
Lakini jambo jingine ambalo nafikiri inatakiwa watu walielewe kwa uwazi zaidi, muziki sio full time work.
Yeah.
Yaani haiwezi kwa siku zote 365 za mwaka unafanya muziki peke yake. Hapana, ni lazima tuwe na shughuli nyingine zinazoweza kusupport huo muziki, kwa sababu sometimes hizi shughuli nyingine tunazozifanya ndo zinatusaidia hata katika kuandaa huo muziki, tunapata vitu vingi vya kuviimba pia.
Yeah.
Sawa sawa, Maarifa Big Thinker, tunajua una maarifa mengi sana na upeo wako ni mkubwa. By the way, muda wetu haututoshi. Tutapiga story for the next time. Asante sana kwa wakati wako mzee baba.
Shukrani sana.
One love.
Okay, bwana, tumetoka live kabisa kujiunga moja kwa moja kwenye line na Maarifa, na moja kati ya kitu ambacho Maarifa amekizungumza ni kuhusiana na sometimes jamii unaweza ukafanya kitu ama ukaja ukashare hizo, lakini jamii ikakuchukulia kwa upande fulani hivi ambao negative na vitu kama hivyo.
Oh yeah.
Ndicho kitu ambacho Roma pia amekiandika.
Amekiandika pale.
Yeah, Roma ameandika bwana again, si ndio?
Oh yeah.
Watu wanalaumu tu kuwa tukiwa na depression tusikae na vitu moyoni ambayo itapelekea kujidhuru, sio maana yake. Badala yake tuongee ili tupate relief na solutions. Hawajui kuwa tatizo hizo platform za kuongelea ziko wapi, na je, ni salama kwetu?
Oh yeah.
Waliotuzunguka wenyewe tukijaribu kuwaambia mapito yetu, kesho yake tunayakuta mtaa wa pili. Inatuongezea depression.
Oh yeah.
Tukisema tuongelee kwenye media, mnatugeuza meme, hii ni bullies, ndio mnatubuli, mnatufanyia interview kwenye vyombo vyenu, tunafunguka mapito yetu. Nyie mnaenda kuposti content na title zenye maslahi kwenu na sio kutusaidia sisi wahanga.
Oh yeah.
Audience inaanza kutudhihaki, tunazidi kuwa depressed. Tukisema tuwapigie hata simu watu wetu wa karibu tuongee nao tupate ahueni, utakuta hawapokei simu, hawajibu text, wanatuavoid, inazidi kutuongezea depression. Tukifa wanatupost wameumia. Kumbe sio tu walichangia, bali wangeweza kutupa neno la matumaini tukapona.
Oh yeah. Mkeka kwake Roma Mkatoliki huyo hapo. All the way kutoka maandishi matatu huko, sio?
Noma sana, noma sana. Ni vitu ambavyo real unajua.
Ya, lakini unajua watu wanavyokuwa wanaandikaga vitu sensitive kama hivi, lengo kubwa pale sio kuentertain.
Yeah.
Lengo kubwa ni kutoa elimu.
Yeah.
Sasa swala ambalo mimi waga linakujaga kuniboa zaidi kupitia mitandao yetu ya kijamii, watu wanaendekeza sana jokes kwa namna moja ama nyingine.
Okay. Yeah.
Sasa mtu anapokuwa ameweka mkeka wake kama huu, ametumia muda wake kuandika maarifa kama hayo hapo kwa ajili jamii iweze kuelewa, it's better zaidi watu wasije kucomment pale kwa jokes za hapa na pale, zaidi labda kuongezea zaidi kile ambacho labda amekisahau kwa namna moja ama nyingine kimemiss kwenye hiyo message, ili jamii iweze kujifunza zaidi.
Yeah. Yeah, man.
Ya, nimependa sana Roma. Kuna mtu sitaweza kumention ila alileta jokes pale akamwambia mzee baba sometimes tuwe serious.
Yeah.
Oh yeah, kitu kizuri sana.
Yeah. Nimeiona pia hiyo comment lakini
Yeah.
okay, sawa. Bwana, hiyo ni kuhusiana na watu wanajaribu kushare katika mitandao ya kijamii kuhusiana na hivi vitu. Unajua hivi vitu vipo na tunaviishi.
Oh yeah.
Kwa hiyo anapotolewa masomo kama haya ni vyema pia tukayazingatia, au sio bwana?
All right.
Hiyo ni kuhusiana na Roma pamoja na Maarifa, au sio? Lakini pia hata ukiangalia comment kuna master wengi ambao wamekuja kushare pia feelings zao hapo, umenielewa vizuri.
Oh yeah.
So it is what it is, na sisi kama VOT tunatoa salamu za pole pia kwa familia ya Joel.
Yeah. Yeah, Joel.
Yes. Okay, on to the next one.
Oh yeah.
Bwana, Bongo Flava Honors ni moja kati ya tamasha ambalo linazidi pia kuchukua nafasi yake. Sasa hivi tunaona msanii watatu wanne anaenda kupanda kwenye stage siku ya kesho tarehe 26.
Oh yeah. Msanii wa nne. Oh yeah.
Kitu kama hicho, sio?
Oh yeah.
Yeah, so hivyo yani mwanetu Mchopanga
Yeah, anaitwa Juma Mohamed Mchopanga.
kesho anakiwasha. Yeah.
Bana, ana majina mengi sana. J Mo, Mo Famous, Mo Genius, Mo Flow, Mo Technics, au sio?
Yeah.
Yuko tu pale. Sasa kesho ndio heshima inaenda kwake, au sio?
Yeah.
Mwana hip hop kutoka Wateule ni group la muziki ambalo lilikuwa pale Dar es Salaam, lakini pia watu wanabidi watambue kwamba hii Bongo Flava ambayo tunaitamka ilianzia kwenye hip hop.
Yeah.
Kwa kulitambua hilo, Sugu anaenda kumheshimisha moja kwa moja mwanetu J Mo. Kitu kizuri sana.
Yeah.
Appreciation moja kwa moja iende kwa Sugu mwenyewe, lakini iende kwa Alliance Francaise ambao wamehakikisha kwamba wanatoa ile tunasema ukumbi wa, yani venue ya event, lakini na wadhamini wote by the way, mimi niwape kongole zao.
Yeah. Yeah.
Lakini on top of that ni kwamba consistency ya Bongo Flava Honors ndio kitu ambacho kinavutia. Pia tuweze kuwahubiria watu ili waweze kuichukulia serious zaidi na zaidi na zaidi. Ni msanii wa nne. Ilianza Januari na Dully Sykes, ikaja February wakamchukua TID pale wakamweka kati, lakini mwezi wa tatu wakastop kwa sababu ya kupisha mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na Kwaresma.
Yeah.
Mwezi wa nne wameenda na Juma Nature Kiroboto.
Yeah.
This time around kesho anaenda kusimama J Mo Juma Mchopanga, au sio? Lakini kujitoa kwa Sugu, Sugu tunaona mchango wake sio kwenye siasa tu, lakini hata kuhakikisha kwamba hii tasnia ambayo ni ndio imemtambulisha zaidi na Watanzania na ulimwengu umeweza kumjua, anaendelea kustiki nayo.
Noma sana. Yeah.
Kwa kujitoa kwake pia sisi kama Trending Chapter tunatambua pia mchango wa Joseph Mbilinyi Sugu, lakini pia tukutambua kuna vipaji ambavyo vinatakiwa pia viheshimishwe na kupewa zawadi kwa namna moja ama nyingine na kupata kipato chochote kwenye lile tamasha ambalo tutakuwa tunalifanya.
Yeah. Yeah.
Lakini wanachangamsha game kwa sababu kwa miaka kadhaa hapa kama vile wakongwe walisahaulika kwenye game, au sio? Sasa hii Bongo Flava Honors Concert kwa namna moja ama nyingine inakuja kuchangamsha tena game, na uwepo wa Bongo Flava na waasisi wake ambao bado wapo hai unaonekana na watakuwepo.
Yeah.
Shout out kwao.
Yeah, shout out pia kwa Mr. Sugu kwa sababu ni moja kati ya idea kali.
Oh yeah.
Ukiangalia imekuwa ni before hajaileta hii ilikuwa ni mara chache sana kuwaona wasanii hasa wale wa zamani wakiwekwa kwenye mashows na ile vizuri, tofauti na hao ambao wapo sasa hivi.
Yeah. Yeah, alafu kwa kukazia tu hapo Sugu hii, yani ni mwendelezo wake, ni master idea pia, yani Sugu kama Sugu ni master plan, anasuka sana idea.
Yeah.
Sijajua labda ni timu yake ambayo inamzunguka pamoja na maarifa ambayo ako nayo, lakini ni mtu ambaye kweli yupogo pale kwa ajili ya vitu kama hivi.
Yeah. Yeah.
Yeah. Ndio maana ni Sugu yani.
Sugu moto chini.
Yeah, the real Jongwe.
Yeah man. Yeah, bana, big time pia kwa Juma Mchopanga kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo amevifanya kwenye muziki wa Bongo Flava, hasa likija swala la storytelling.
Yeah.
Ni mkali kinoma.
Yes. Yeah, ndo hapo nilipokuwa nakuja sasa kukuuliza. Leo ni TBT mzee wangu.
Yeah.
Na huyu ni legend. Ngoma gani hivi ukisikia tu jina J Mo kichwani mwako unapata picture gani au wimbo gani ambao unakujia kwa haraka haraka?
Tugonge nini ngoma yake? Alikuwa mtoto wa kishua, maisha akayachezea, jinsi alivyokuja kuwa kuna alotegemea. Bwana, cheki maisha anayoishi sasa yanavyosikitisha. Story tatu.
Oh yes, story tatu, au sio?
Big time, yeah.
Lakini pia ngoma kama Maisha Boarding, wanaitwa ambapo maskuli wanaelewa.
Yeah.
Jamaa alielezea vitu ambavyo mpaka leo bado vina exist, au sio? Sio hivyo tu.
Noma sana.
Ngoma kama Kimya Kimya ameimba pale na Mangwea.
Yeah.
Story fulani wala bata wanaipenda sana.
Hey, so poa.
Kwa hiyo yani heshima kweli iende kwa Juma Mchopanga, J to the more famous, Pesa Madafu.
Pesa madafu. Pesa madafu.
Wanangu 2000 na kitu hivyo watakuwa wananielewa sasa.
Wanatuelewa hapo sasa.
Lakini pesa lakini kuna ile nisaidie kushare.
Wanaitwa.
Mvua najua bora nini?
Noma sana, noma sana. Big time pia kwa Jmo.
Oh yeah.
Of course, kitu poa sana kwa kile ambacho kinaenda kufanyika. So sisi kama washikaji kutokea kwenye Trending Chapter ambao tunapenda muziki mzuri pia.
Oh yeah.
Yes, tunakupa maua yako leo ikiwa ni TBT au vipi bwana?
Yeah.
So big time pia kwa brother wa Jmo, au sio?
Yeah, yeah.
Yes, on to the next one ni taarifa kidogo ya kusikitisha. Ya unafahamu ametutoka huyu gwiji wa muziki wa pop, au sio?
Oh yeah. Oh yeah.
Tina Turner au vipi?
Oh yeah.
Alikuwa ni moja kati ya mkali sana kwenye miondoko hii. Yaani JJ pale, mwanamama hapo.
Tunasema MJ huyu hapa, mwanamama huyu hapa. Tunapomzungumzia Tina Turner, by the way ni mwanamuziki wa pop kutoka maandishi matatu USA.
Yeah.
Ni mwanamke wa Kiafrika ambaye amezaliwa Marekani na alifanya shughuli zake Marekani.
Yeah.
Tunasema ni negro, au sio? Au black diaspora, si ndio?
Yeah.
Kwanza sifa yake kubwa, huyu ndio mwanamke wa kwanza mweusi Kuandikwa kwenye jarida la muziki la Rolling Stone, mzee wangu miaka hiyo.
Jarida kubwa sana.
Na tunapomtaja Tina Turner, by the way, ni mwanamama ambaye amefariki dunia siku ya jana. Amefariki akiwa na umri wa miaka 83, au sio?
Yeah.
Na kitu kikubwa ambacho kimepelekea umauti wake ni kusumbuliwa na saratani. By the way, ugonjwa huo familia iliweka wazi kwamba ugonjwa ulianza kumsumbua tangu mwaka 2016 na 2017 pia alipata matatizo ya kiafya akaweza kubadilishiwa mpaka figo yake, lakini amefariki pia akiwa nchini Uswizi, Switzerland kule.
Yes, eh? Yeah. Yeah.
Yeah. Huyu sifa yake ingine kubwa kwenye muziki wa pop pale Marekani ni ndo alikuwa hasimu wa MJ, Michael Jackson, mzee wangu.
Noma sana.
Kwa hiyo yani mtu kama tunavyotaja Diamond na Alikiba kwenye Bongo Flava kwa sasa, kule kwenye muziki wa pop ndo ilikuwa Michael Jackson huyu hapa, Tina Turner huyu hapa. Kwa hiyo ni watu ambao ni mtu ambaye alikuwa na mchango mkubwa kwenye muziki, lakini sio tu muziki wa Marekani, lakini muziki wa kidunia kiujumla.
I see.
Kwanza sifa yake ingine, yeye ni mwanamke ambaye aliweza kuiaminisha jamii kwamba wanawake wanaweza kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Amefariki na umri wa miaka 83. Kwa ameanza kuimba kitambo sana, miaka ya 60 na kitu huko tayari anaingia booth, lakini ndio impact yake tunaiona mpaka hivi sasa hivi.
Yeah.
Kuna kina Beyonce, lakini hata Bongo hapa tuna kina Official Nandy, tuna kina Zuchu na wanawake wengine wote ambao wanaimba muziki duniani.
Yeah. Yeah. Tuna wakina Lina. Yeah.
Naweza nikasema role model wao au aliopevu ile way, alichonga barabara ili waweze wenyewe kuendelea na kufanya hivi ni pamoja na Tina Turner. So tunasema kwamba Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.
No, sir. Okay, bwana hivyo Mungu ametoa, amini Bwana alitoa, ametoa, au sio?
Na ametoa sasa.
Jina yake lihimidie.
Yeah. Oh yeah.
Okay bwana, ni taarifa ya kusikitisha kutokea pale Marekani, au sio bwana? So apumzike kwa amani, au vipi? Hii ni moja kati ya taarifa ambayo inatufungia chapter yetu ya leo, au sio?
Oh yeah.
Inafunga trending chapter, lakini nikwambie tu kuna watu wengi sana ambao wanatugea paa hapo ndani. Nikwambie pia kuhusiana na shirika la Posta, au sio?
Oh yeah.
Bwana, Posta sasa hivi kama wamekuja kujitoa hivi kwenye ile njia ya zamani ambayo watu walikuwa wanaona kama mbona kama mieyusho hivi. Sasa hivi Posta wamekuja kwenye njia mpya, unanielewa vizuri, na wameweza kuongeza huduma, au sio, zaidi ya 90% mpya.
Oh yeah. Oh yeah.
Na moja kati ya huduma ambayo Posta wamekuja nayo bwana, hawa wanafanya sasa hivi usafirishaji kwa njia fulani hivi ya haraka sana, au sio?
Oh yeah. Kidijitali zaidi.
Kidijitali. Yani hapo kuna kitu kinaitwa EMS, au vipi?
Oh yeah.
Yani kwamba EMS maana yake ni Express Mail Service.
Yeah. Yaani hiyo mwanangu inawasaidia mpaka wanafunzi, eh?
Yeah.
Watu wanaoombaga mikopo kwenye bodi ya mikopo kule EMS, hiyo EMS hiyo ndo yani ndo sehemu yao sahihi zaidi.
Yani chap kwa haraka. Au vipi? Sasa hii inamwezesha mteja kutuma na kupokea barua, umeelewa vizuri, bahasha na mzigo ndani ya masaa 24 tu.
Yeah. Oh yeah.
Haijalishi uko wapi.
Kitu kikubwa sana mzee wangu.
Ndani ya masaa 24 bwana, mzigo wako unafanyaje? Unaupokea. Au vipi bwana?
Oh yeah.
Lakini pia wanafanya usafirishaji kwa njia ya kawaida, yani cargo, umeelewa vizuri.
Oh yeah.
Na hapa ni njia ambayo hutumia gari za posta ambazo hufanya safari kila siku jioni kupitia njia kuu ya kuelekea Dar es Salaam, ambapo uzito wa magari ambayo posta wanatumia ni ya tani 3, tani 5 mpaka tani 10, au sio?
Oh yeah.
Kwa hiyo wewe kama una mzigo ambao upo hapo katikati kuanzia tani 10 mpaka tani 1, au vipi, unautuma tu na leo leo unafika kule Dar es Salaam kwa mtu wako.
Oh yeah. Yeah.
So big time pia kwa posta.
E bana, tukiachana na posta pia mi sitachoka kuambia watu wangu, au sio? Leo ni karaoke night.
Balozi.
Mimi kama balozi wa Sky Lounge Bar and Grill tunakutana pale kuanzia majira fulani vya saa 2 za usiku.
Aha.
Karaoke itakuwa imeanza rasmi mpaka ile mida ya lawama, mida fulani vya kwenda kujitetea nyumbani kwamba bana, nilipitia pale kwa meneja Kazimoto akaniunga na wifi.
Yeah man. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikawa na peruzi internet, lakini napata vinywaji baridi, vinywaji vikali, napata minyamanyama. Watu wanauliza kuhusu biriani. Biriani by the way kila Ijumaa lipo pale, mashefu wapo, maprofessional kabisa.
Yeah.
Kwa Sky Lounge Bar and Grill wapo Nyegezi Kona, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, tunaitaga Malimbe Road.
Yeah man.
Yeah, ukifika pale huduma ni za uhakika kwa 100%. Karibuni sana Sky Lounge Bar and Grill ambao pia wametupa mashavu hapa ndani ya Trending Chapter mzee wangu.
Yeah man.
Oh yeah.
Nikukaribishe sana kutangaza na VOT Media kwa sababu ndio sehemu sahihi ambayo unapaswa kutangaza na sisi. Umeelewa vizuri, na nikwambie tu kwamba tuko na punguzo la bei au vipi kwa 50%.
Oh yeah. Oh yeah. 50.
Yaani kwenye bei zetu za kawaida huduma ni bora of course, na ndio maana tuna watu kama Posta, tuna watu kama Sky Lounge, unajua tuna watu kama Hardware, umeelewa vizuri.
Oh yeah. Sky Lounge. Oh yeah. Kina Yazidi Hardware. Oh yeah.
Yes, sasa ukileta tangazo lako sisi tunakulipia.
Mama Sabrina Fashion.
Yeah, big shout out pia kwa Mama Sabrina Fashion, au sio?
Oh yeah.
So ukileta tangazo lako sisi tunakulipia 50%.
Oh yeah.
Alafu hiyo 50 unailipa mwenyewe, au Vipi bwana?
Wewe mwenyewe. Oh, yeah.
So moja bonge la bingwa. Asante pia kwa kuitazama Trending Chapter au vipi? Behind the camera naitwa Comic Cliff, mimi naitwa Allen Sniper va Instagram, Facebook na Twitter niko na my brother.
Bana, mimi naitwa Mausha Purasta, tudondoke pale Instagram kwa kuandika Mausha_Purasta_255.
Yeah.
Mashavu kwa Comic Cliff, Cliff Mashoti. Tunakubali mzee wangu.
Bwana, we out.